I started interacting na watu wametoka penye wametoka.
Kampo sasa.
Eh, Buda, nilikuwa naona watu wakikunywa maji. Maji, bro, for lunch.
Ah, oh, for lunch.
I am not joking.
Kiasi ningesema si maji ni kumbe ni lunch.
Oh, Eh, alikuwa anakunywa maji for lunch.
Yaani ile ya kunywa tu ndo ashibe tu asikie yenyewe ako na kitu kwa tumbo.
Kuna dem najua alikuwa anavaanga leso.
Akikuja shule.
Eh. Leso. I want you to understand the amount of poverty yenye imefika that you're wearing a leso to school.
It's cheaper.
Buda, hebu niambie nani huku hivi age yetu unaona akitembea na leso?
Utaona leso wapi kwanza? Leso ndio ukienda tu function wa madhe tu kunini.
Umeona msichana yupi age yetu amefunga leso ameenda kwa duka?
Go. Yes.
This girl, I'm sorry to say this, I remember my friends were laughing at her.
Juu ya story ya leso.
Yes, because it really seemed weird, man. Unavaa leso kuja shule.
Okay, it might be, yeah, it seems weird, but okay, ukikaa chini like uelewe.
It seems weird. Yes. Now that I understand. Later on, this lady started telling me her past. Okay, sita get too deep. She comes from Nyanza, wazee wake walikufa. If wewe ni mwerevu, unaweza load the rest of what was really happening kwa hiyo familia. So hana mtu. So amefika kampo, hana anyone. Udem angeniambia amepata mwanaume amemweka, I will never judge her.
But honestly, let's come judge you.
Juu mtu mwenye alikuwa anaishi naye alikuwa ananiambia atoke kwa nyumba, anafaa kuosha vyombo, aoshe nyumba, sijui afanye nini, she has to do all these things ndio akuje shule. She's not being given money, she's not being done anything, habaiwi manguo. And this is just what she's going through, just in the name of education. Are you seeing how poverty inabebananga na mamizigo? Ah! Mm-mm.
Same case.
Mm.
Ukikosa pesa, utalala kwa club uzime, ujipate bila suruali.
Mm.
I mean, if you have the money na watu wanakuheshimu, hautajipata umelalala places funny funny.
Mm. Okay.
Anyway, on to our next what if. So, the next thing.